Mpenzi mtazamaji wa BizTV, jina langu ni Esther Karin Mgodo, ni mhariri hapa BizTV. Siku ya Januari 19, Rais John Pombe Magufuli alishuhudia jambo la kihistoria. Alishuhudia utiaji saini wa mkataba wa uchimbaji madini ya nickel kati ya Wizara ya Madini na kampuni ya LZ Nickel mkoani Kagera. Mradi wa mgodi wa Kabanga ni mradi wa siku nyingi, toka mwaka 76. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali haukuweza kuanza rasmi hadi hivi sasa. Sasa basi, haya ni mambo matano ambayo yalisemwa na mkurugenzi wa kampuni ya LZ Nickel Bwana Chris von Christensen kuhusu mradi huu. Kwanza ni muhimu kufahamu ya kwamba madini ya nickel kwa sasa ni ya kimkakati duniani. Hii ni kufuatia mwelekeo mpya wa dunia kutengeneza magari yanayotumia umeme. Na madini haya hutengeneza baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika katika magari ya aina hiyo, kwa mfano betri. Lakini jambo la pili ni kwamba ili mradi wa Kabanga uweze kutekelezwa kwa ufanisi, utatumia teknolojia ya kusafisha madini kwa kuyayeyusha kwa kutumia kemikali. Kwa Kiingereza utaalamu huu unaitwa hydrometallurgy. Kwa kutumia teknolojia hii ya kuzalisha metali hizi nchini Tanzania, Tanzania itakuwa ni nchi inayoongoza katika jitihada za Afrika za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Jambo la tatu ni kwamba msingi wa makubaliano haya ni ugawanaji wa faida sawa kwa sawa. Jambo hili limekuwa la furaha hata kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hakika amefurahi kusikia kwamba mwekezaji yuko tayari kufanya jambo kama hili. Kwa maana kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kwamba madini tunayo, lakini faida hatuioni. Lakini pia pamoja na kuwa na makubaliano ya usawa kwa kila upande, mwelekeo wa kampuni mwekezaji ni kwamba inataka kuenenda na dira ya Mheshimiwa Rais ambayo inalenga kuongeza thamani ya rasilimali zetu. Hii inatuleta katika pointi yetu ya tano na ya mwisho, kuwa hiki kitakuwa ni kiwanda cha kuchakata madini anuwai na si madini ya nickel tu, ili tuweze kuchakata madini mbalimbali ya kimkakati hapa nchini. Lakini pia lengo ni kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha uchakataji madini Afrika ya Kati na Mashariki, ili madini yote yaweze kuchakatwa nchini kwetu. Basi kwa leo ndio hayo niliyokuletea. Usiache kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter na LinkedIn. Asanteni sana.